Yangu lazima ianguke. My Jericho must fall down. Yeriko yangu lazima ianguke. Kitabu cha Yoshua sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Yeriko katika Biblia, Yeriko, historia ya kibibilia, Yeriko ulikuwa ni mji na ni mji mpaka leo hii. Sasa katika lugha ya kibibilia au katika lugha ya kuongea na wapendwa, tunaposema Yeriko kwa lugha nyingine ni ukuta au vizuizi. Tunaposoma habari za wana wa Israeli chini ya Yoshua, wakati wanaendelea kufikia katika maeneo Mungu alikuwa amewakusudia, walikutana kwenye safari yao na ukuta mmoja uliokuwa unawazuia kuifikia hatima yao, kufikia sehemu wanakwenda. Ule ukuta uliitwa ukuta wa Yeriko, ambao ulikuwa kisababishi cha wao kutokuona mpenyo haraka au kupafikia haraka ambapo wamekusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiwa chini ya Yoshua, Yoshua mtumishi wa Mungu amepokea mikoba kutoka kwa Musa. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza, Mungu anamtia moyo Yoshua, anamwambia Yoshua, kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe pia. Usiogope wala usifadhaike. Haleluya, haleluya. Sasa katika muktadha au katika Biblia tunaposoma kwa habari za ukuta wa Yeriko au tunaposoma kwa habari ya mji wa Yeriko, ni mji ambao ulikuwa umejengwa na katika safari ya wana wa Israeli kwenda kufika katika nchi ya Kanaani, sehemu mojawapo iliyokuwa kikwazo cha wao kufika kwenye ndoto au kufika kwenye nchi ya ahadi iliyojaa maziwa, iliyojaa nanasi, iliyojaa matunda ya kutosha na asali za kutosha, ilikuwa ni ukuta wa Yeriko. Lakini Mungu akatoa maelekezo kwa Yoshua kwamba Yoshua, ule ukuta si sababu ya nyinyi kutokufika. Ule ukuta hautawazuia, kwa sababu nimekwisha kuuona ule ukuta na ninaumudu ule ukuta. Leo Yeriko yako, watu wanaokuzuia lazima waanguke katika jina la Yesu. Tunaposema ukuta, inaweza isiwe ukuta katika lili sense, katika muonekano wa kawaida, lakini ikawa imetokea watu kwenye biashara, watu kwenye mahusiano, watu kwenye ndoa, watu kwenye uchumi, watu kwenye huduma yako wamesimama kukuzuia. Una jitihada lakini haufanikiwi. Kwa nini? Wale wamesimama kama ukuta wa Yeriko. Ili uweze kufanikiwa mchana wa leo, lazima wakaanguke kwanza ili upite salama. Hale, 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 hale. Hey, hey, hey. Hautafika pale mpaka wameanguka kwanza. Si kila mtu anayekutazama kwenye shughuli zako, kwenye mishe mishe zako, anapenda unapofanikiwa. Si kila mtu. Naomba nikwambie tu wazi, si kila mtu anapenda kukuona umekaa kwenye kiti unamsikiliza mchungaji Sanga. Kuna watu watainuka wakuzuie. Unaenda wapi kwa Sanga? Sanga ni Freemason. Hamuoni Sanga ameanza kanisa juzi, ana watu wengi, watu wamekomaa hapa Mbeya, Mbalizi, wamechunga bado. Ya Sanga ana miaka 3 anaenda 4, ana watu, ana kanda za kutosha. Watakwambia Sanga is not a normal man, Sanga ni Freemason. Sikiliza, Mungu aliangusha ule ukuta aliwaangusha pamoja na hao Freemason, yani wachawi. Huyo Mungu hata leo anaishi sema amina. Haleluya! Kama Bwana aishivyo, waliosimama mbele yako wataanguka, watakuacha, utapita katikati yao, utapita, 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 utapita. Haleluya! Basi Watakapopiga hizo tarumbeta za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili. Sema amina, glory. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wakiwa chini ya Yoshua, safari ya ukombozi inaendelea, safari ya kuifikia nchi ya ahadi inaendelea. Walipokuwa wanatembea, kuna wafalme walisikia habari kwamba wana wa Israeli chini ya shujaa Joshua, sema shujaa Joshua, wanaendelea na safari. Mbele yao wanakutana na wafalme. Mmoja alikuwa ni mfalme wa mji wa Yeriko, alafu mbele kuna mtu amesimama, mfalme wa nchi ya Ai. Anasema walipotembea zile siku wakakuta ule mji umefungwa. Yaani wana wa Israeli walipoingia kwenye ule mji, malango ya jiji yakafungwa, kana kwamba wana wa Israeli wasitoke wala asiwepo mtu wa kuingia. Wamewekwa mtu kati, hawaoni mpenyo. Mungu akamwambia Yoshua, sikiliza, nitaweka Yeriko katika mikono yako, nitawaweka wanaokuzuia katika mikono yako, nitawaweka maadui zako kwenye mikono yako. Haleluya. Akamwambia nitauweka, tazama nimeuweka Yeriko katika mikono yako, nao watapigwa na kuacha taifa la Israeli. Yoshua akatiwa moyo na neno la Mungu. Yoshua akawa jasiri, akatembea kwenye maelekezo ya Mungu. Maana Mungu tangia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 5 mpaka wa 9 anampa Yoshua maelekezo kwamba kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake usiku na mchana, ndipo utakapoweza kufanikisha njia zako na kustawi sana. Yoshua akakumbuka Torati ya Musa kwamba Mungu akisema amesema, na hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa. Hata katikati ya mji wa Yeriko tuliofungiwa hakuna atakayeabudiwa isipokuwa Mungu wa Musa. Haleluya. Usiogope kwamba wamekuzingira. They are going to fall down, wanakwenda kuanguka. Usiangalie idadi yao, wanakwenda kuanguka. Wenye imani pekee yao wanasema amina. Nasema usiangalie idadi yao, wanakwenda kuanguka. Yoshua akawatia moyo wazee na makuhani kama Mungu alivyomwambia kwamba Yoshua, sasa mnaingia kwa vita, na hii vita nitakaa pembeni naishuhudia, lakini nataka Yoshua uingie mzigoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka Yoshua uingie, lakini si kwamba nitakuacha, nakaa pembeni nasikilizia. Nitakupa mikakati, nitakupa mbinu jinsi ya kuicheza. Yoshua akapokea maelekezo. Mungu akampa maelekezo Yoshua kwamba Yeriko itaanguka kwa kanuni hapa. Cha kwanza, chukua watu walio tayari kwa vita, watu wenye juhudi, wenye nguvu, na wazee na makuhani. Wale makuhani watachukua tarumbeta 7. Sasa siku 6 watapuliza tarumbeta. Zile tarumbeta zimetengenezwa kwa pembe ya kondoo mume. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile pembe ya kondoo mume ni tafsiri ya Agano Jipya kwamba Yesu Kristo alikuwa kazini tangu nyakati zile. Sema amina. Haleluya. Yesu si ni mwana kondoo? Na ukisoma Biblia anaposema pembe, pembe ni wokovu, pembe ni mamlaka, pembe ni falme, pembe ni muujiza. Watapuliza zile tarumbeta, na wakati wanapuliza, anasema watu wengine watakuwa wakipiga kelele. Hebu piga kelele hapo ulipo. Unajua kuna watu wengine ukiwa kanisani, yaani umekaa naye hapendi kukuona una furaha, na yeye ni Yeriko, ataanguka. Mwambie jirani yako, nitaangusha. Kama nani Yeriko yangu nitaangusha. Mwanzo nilipokuwa mshirika, nilipokuwa nikiwaambia hivyo, namwambia, namgeukia, namwambia nitakuangusha.
Usemi amina, anamwambia nitakuangusha. Haleluya. Yoshua akapewa maelekezo kwamba ili uweze kushinda hawa watu watapuliza tarumbeta siku 6. Wakaanza kupuliza na watu watapiga kelele, wataanza kupiga kelele, wataimba, watashangilia, na wakishashangilia huo ukuta utaanguka chini. Sema amina. Mstari wa 12, Yoshua akaondoka asubuhi na mapema, nao makuhani wakalichukua sanduku la Bwana, na wale makuhani 7 wakazichukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku la Bwana. Unaposikia neno sanduku la Bwana, ni Bwana mwenyewe, yaani ni Mungu mwenyewe yupo kazini mbele ya sanduku la Bwana. Anasema makuhani wakazipiga tarumbeta, anasema wakazipiga tarumbeta walipokuwa wakienda. Unaona sasa, yaani kipindi cha Yoshua, wakati wa kuteka, wakati wa kuangusha tarumbeta zile. Kuna watu wengine wanasema kwamba ilikuwa ni tafsiri ya nguvu ya sifa, ilikuwa ni tafsiri ya maombi. Na ndio maana wakina Yoshua na Kalebu wanapokwenda kuitamalaki Kanaani hawakwenda kimzoga mzoga, walikuwa wanashandalaishi huku wanaifuata Kanaani. Raba kashakata repekesheketa, wanaanguka raba baba baba, wanaanguka riba kashakata ba, wanaanguka repesheketa, yanaanguka raba baba baba, wanamwachia Grace raba baba baba, wanakuachia rekesheketa. Hey, hey. Haleluya. Wakawa wanakwenda huku wanapiga kelele, wanazipiga zile tarumbeta na sanduku la Bwana limekwenda kule. Anasema siku ya pili wakauzunguka mji mara moja, wakarejea kambini. Sema wakarejea kambini.
Wakarejea kambini.
Anasema ndivyo walivyofanya siku 6. Ikawa siku ya 7 wakaondoka asubuhi tena na mapema, wakati wa mapambazuko, wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Wakauzunguka mji vivyo hivyo mara 7. Ila siku hiyo waliuzunguka huo mji mara 7. Hata mara ya 7 makuhani walipozipiga tarumbeta, Yoshua akawaambia watu, pigeni kelele, kwa maana Bwana amewapeni mji huu, na mji huu utakuwa wakfu kwa Bwana, mji wenye vitu vyote vilivyomo, isipokuwa Rahabu yule kahaba ataishi, yeye na watu wote walio pamoja naye nyumbani, kwa sababu aliwaficha hao wapelelezi tuliowatuma. Na nyinyi msikose kujiepusha na kitu kilichowekwa wakfu, msije mkakitwaa kitu kilichowekwa wakfu baada ya kukiweka wakfu. Asema nanyi hivyo mtafanya matuo ya Israeli kuwa yamelaaniwa na kuyafadhaisha. Lakini fedha yote na dhahabu na vyombo vya shaba na chuma na vitakatifu vya Bwana vitaletwa katika hazina ya Bwana. Mstari wa 20. Basi watu wakapiga kelele. Sema watu wakapiga kelele. Na makuhani wakazipiga tarumbeta. Hata ikawa hapo watu waliposikia sauti ya tarumbeta, hao watu wakapiga kelele kwa sauti kuu sana, na ule ukuta wa mji ukaanguka nchi kabisa. Hata watu wakapanda juu wakaingia katika mji, kila mtu akiendelea kukabili mbele, wakautoa huo mji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Saa imefika, sema saa imefika. Wana wa Israeli walipewa jukumu, mtafanya mambo mawili. Cha kwanza, mtapiga kelele. Cha pili, wazee watapiga tarumbeta mkizunguka mji mara 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia kwamba ile siku mtauzunguka mji mara 7, tofauti na ilivyokuwa kawaida, kwamba mtauzunguka ule mji mara 7. Sema mara 7.
Mara 7.
Haujasema, sema mara 7. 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 Anasema mtauzunguka ule mji mara 7, na itakapokuwa mara ya 7, basi watu watapiga kelele kwa nguvu. Watu watapiga kelele kwa nguvu, na wakishapiga kelele kwa nguvu, ule Moja mstari wa 30. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kilichoangusha ukuta wa Yeriko, nasema leo Yeriko yangu lazima ianguke. Tunaposema kwamba Yeriko ianguke, kuna kitu lazima kiambatane na wewe mpendwa. Unaposoma kitabu cha Yoshua ile sura ya 6, unaona wana wa Israeli chini ya Yoshua shujaa wanauzunguka ukuta mara 7, wanaiangusha Yeriko ambayo ilikuwa ni kizuizi cha maisha yao, iliyokuwa inazuia kwenda kwao mbele. Walipofuata maelekezo wakazunguka mara 7, wakapiga tarumbeta, wakainuka, wakainama. Siku ya 7 ukuta ukaanguka. Pokea neema ya kuangusha hao maadui zako waliosimama mbele yako, wataanguka kwa jina la Yesu. Hayuko atakayesimama, hayuko atakayesalia. Ama zetu ama zao, ukuta wa Yeriko, mwambie jirani yako, Yeriko yangu lazima ianguke leo. Haleluya. My Jericho must fall down. Kilichoangusha sio kelele, kilichoangusha sio matarumbeta, kilichoangusha kinafichuliwa. Waebrania 11:30 anasema kwa imani kuta za Yeriko zilipozungukwa mara 7 zikaanguka. Mwanangu, ili uweze kuangusha maadui zako unapaswa kuwa na imani kama watu wale.
Amina.
Haleluya. Hazikuanguka tu, na kuibia siri, hazikuanguka tu, ziliangushwa kwa imani, kwa sababu kilikuwa ni kitu kigumu. Ukuta wenye nguzo kama za daraja la treni, ukuta uliojazwa bimu la kutosha, ukuta ambao katika historia hayuko aliangushaga. Alafu Mungu anamwambia Yoshua, sikiliza, mtakapofanya hicho kitu, mtakapohesabu mara 7, watu wanyanyuke, wapulize tarumbeta. Wakishapuliza tarumbeta, watu wapige kelele. Kilichokuwa kinafanyika pale, Mungu anatafuta, je, wana imani?
Amina.
Wewe nikikwambia tupige kelele ianguke hii, inaweza? Piga kelele ianguke. Unafikiri kwa nini unacheka? Yoshua hakucheka. Yoshua alijua historia ya Mungu na Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yoshua aliambiwa na Mungu kwamba kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, sitakuacha. Yoshua anajua kabisa Musa alifanya bali katawanyika, kaukuta akasambuse. Nataka nikwambie mpendwa, yamewahi kutokea matatizo, yamewahi kutokea majitu yaliyozuia kwenye maisha yako. Hata haya hapa yataanguka. Hata walioinuka leo kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwa watoto wako, lazima Yeriko ianguke, lazima Yeriko ianguke, lazima Yeriko ianguke, lazima tuwadondoshe. Tunadondosha kwa jina la Yesu, tunadondosha kwa jina la Yesu, tunadondosha kwa jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Wewe usisome some Biblia ovyo.
Amina.
Ndaangusha Yeriko. Do you have faith? Una imani? Mzee Naomi, ndaangusha Yeriko, yaani Yeriko itanikoma. Una imani? Yoshua anaambiwa, anapewa maelekezo kwamba huu ukuta mtakapoimba na kuuzunguka msiuguse. Watasema mliugusa. Kuzunguka. Ningekuwepo ningekuwa nafuata nyuma ya Yoshua. Tuone leo huu ukuta, leo huyu Mungu anatupima imani. Ningekuwa wewe Yoshua, usiniache. Usiniache Yoshua. Kwa sababu majeshi yalikuwa yanatisha. Majeshi ya Yeriko yalikuwa yanatisha. Na akamwambia nitaiangusha Yeriko, nitaangusha na mji ulio jirani yake, ule mji wa Ai. Maana yake nini? Mungu hataishia kumpiga adui yake unamwona sasa. Hata wale waliojificha atawafuata popote walipo, atawasakama, wataisha wote. Sema amina. Wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani wanasimamaga. Wenye imani, wenye imani.
Amen. Amina.
Nikisema wenye imani, nataka mmoja mwenye imani anasimama.
Amen.
Mwambie jirani yako ukuta utaanguka.
Ukuta utaanguka.
Kijana wangu anacheka. Umefurahi? Hata wale waliojificha, Mungu akamwambia sitamwangusha ufalme wa Yeriko tu, na ufalme wa Ai nitauangusha pia.
Amen.
Maana Maadui wanaoonekana wataanguka, hata wasioonekana wenye vikao vya sirini wataanguka. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, my Jericho must fall down.
My Jericho must fall down.
Mwambie Yeriko yangu lazima ianguke.
Yeriko yangu lazima ianguke.
Kuna wakati unafanya unashindwa, unapambana unashindwa, kuna ukuta umesimama, lakini Bwana anasema kwa imani kuta za Yeriko zilipozungukwa mara saba zikaanguka chini. Wanangu, ukisimama na imani utazunguka maadui zako, wataanguka wote, hata wenye misuli. Mungu akamwambia Yoshua, hapata kuwepo na mtu mkubwa wa kukuzuia Joshua, hapata kuwepo na mtu mkubwa wa kukuzuia Joshua. Hawatakuzuia kwenye biashara, hawatakuzuia kwenye ndoa, hawatakuzuia. Wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani. Walitamani tufe mwezi wa saba, Yeriko ilianguka. Yeriko ya Agasti inaanguka. Sio amefanya nini tena? Ameanguka bu. Sema bu. Yeriko itatoa kishindo mpaka majirani yako watasikia nini kimeanguka. Ambia Yeriko. Yeriko ni nini? Maadui. Wale wanaokaa wanakusengenya leo wanaanguka. Wanaokaa kukuvunja vunja moyo kwa maneno maneno leo wanaanguka. Hawatakuwepo tena. Ule ukuta ulipodondoshwa haukuinuka tena. Katika historia ule ukuta ulijengwa kwa gharama haijawahi kutokea, kwa bajeti kubwa sana. Kwa waligundua kwamba tukijenga tena ataangusha, tutafanya nini? Tutaingia hasara bure. Maana nini? Wale wanaokusakama, haijalishi wametumia gharama gani kukusakama, tutawapiga na gharama zao. Watajuta kukaa vikao vya gharama kwa ajili yako. Watajuta kukaa vikao vya gharama kwa ajili yako. Tutawafuta na gharama zao katika jina la Yesu. Haijalishi kile kikao kiliwagharimu kiasi gani, tunakwenda kukifuta katika jina la Yesu. Wenye imani, wenye imani, wenye imani peke yao, wenye imani peke yao, wenye imani peke yao. Hale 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 hale. Haleluya. Sema bila tena. Sema Yeriko lazima uanguke. Usiwaache. Na maandiko akasema usimwache mwanamke mchawi akaishi. Hata mwanaume mchawi hataishi. Wachawi ni Yeriko, wataanguka katika jina la Yesu. Wale wanaokuzuia walikuzoea vibaya. Mwanangu Kasebele, walikuzoea vibaya. Waambie sasa hivi ni chuma cha moto. Mkigusa na waangusha. Mkija na waangusha. Si mnaona Yeriko ilivyokuwa inaanguka hapa? Si mnaona ile Yeriko? Pokea neema ya kuangusha katika jina la Yesu. Pokea neema ya kuangusha. Hawatasimama tena. Hawatasimama tena. Hawatasimama tena. Wataanguka milele. Wataanguka milele. Hawatasimama tena. Tena. Hale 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 hale. Hey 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 hey. Unaposhughulika na adui yako usitafune bigiji. Unapopambana na adui yako usitafune bigiji. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Kumbe tunashindana, kumbe tupo kwenye ulimwengu wa vita. Simama, pigana. Usitafune bigiji. Usitafune bigiji wakati wa vita. Usitafune banzoka wakati wa vita. Usiweke bagia za dengu wakati wa vita. Wakati wa vita ni kuchukua silaha ya imani na kuanza kuwazunguka waliokuwa wanakuzunguka. Sema bila tena. Huu unaitwa mtafutano. Walikuwa wanakuzunguka wakuangusha, na wewe unawazunguka. Yoshua akawaambia watu, twendeni. Twendeni mbele, msiogope. Hebu kuweni majasiri, msiogope. Msiogope, Bwana ashanunua vita. Bwana ameshanunua vita, msiogope. Bwana ameshatengeneza njia, msiogope. Aliyekuwa na Musa yuko na sisi, msiogope. Aliyepasua bahari ya Shamu yuko na sisi, msiogope. Aliyewapiga kina Ogu na Sihoni, msiogope. Aliyewatetemesha wale wa adui zetu, msiogope. Ay, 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 ay. Aliyempiga Farao yuko, msiogope. Aliyemtesa Farao Fika mwanangu, usiogope chochote, wewe songa mbele. Mbele kuna matokeo ya imani. Mbele wataanguka Yeriko, mbele watainama, wewe utainuka. Haleluya! My Jericho must fall down. Mwambie jirani yako Yeriko itaanguka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati wanawaonea huruma watu ambao yani siku ya Jumapili anakuwa na dharura, ndio wageni wanafika, wanamletea matatizo, hajui ndo amjaona pale siri imefichuka. Anasema wakati nakuja kanisani, shetani anasema usiende hujasuka nywele. Akawa anasema hapana, naenda leo tena, naenda kwa mchungaji Sanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda. Sikiliza, mtu yeyote ambaye anashinda nyumbani wakati wa kusanyiko kama hili ameingia hasara sana kwenye maisha yake. Yaani ameingia hasara sana. Na bahati nzuri hapa kanisani hatujagi kuwaombea na wengine, tunakuja kujibeba. Sema najibeba katika Bwana. Sema najibeba katika Bwana. Wewe umekaa nyumbani kama figiri, si tu hapa tunavuja jasho eti nakubeba wewe. Bado sijambeba chifu, sijambeba Beni, sijambeba Tabita. Wewe fyafiki, siwezi nikakukumbuka wewe. Jikumbuke. Hizi ni nyakati za kila mtu abebe mzigo wake na mfuate. Yaani umekaa tu kule, umekaa umekunja hivi miguu kama pini, halafu mimi nibaki huku navuja jasho na kuombea wewe. Never. Nitaombea aliyekuja hapa, sema amina. Aliyekuja hapa nitaombea. Sitasema wakumbuke na walioko nyumbani. Walioko nyumbani wakumbukwe na wanaomwabudu nyumbani. I'm very serious. Mwambie baba yuko serious. Mwambie huyo, mwambie baba yuko serious. Umeacha watoto nyumbani kwako, wakumbukwe na uliomwachia. Umemwacha mke wako, akumbukwe na uliomwachia. Hapa mimi namuita Bwana ashughulike na maisha ya watu ambao wamekuja hapa. Sema amina. Sema amina. Yeriko itaanguka, sema amina. Sema Yeriko anguka, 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 anguka. Usiogope kuwafuatia watu wa mji ule. Usiogope kuwafuatia watu wa mji wa Yeriko. Hata kama watafunga malango, usitoke wala asiwepo wa kuingia kuleta msaada. Msaada wetu ukatika Bwana. Haleluya. Wakafungiwa ndani, hawaoni msaada. Wakiangalia huku lango limefungwa, wakigeuka huku ni ukuta mkubwa sana, na pembeni yake kuna mji mwingine una ukuta unaitwa Ai. Akamwambia Joshua, don't fear, don't be afraid, I will be with you. Nitakuwa na wewe. Don't be discouraged Joshua, be courageous. Kuwa jasiri Joshua, na moyo wa ushujaa. Hawa watu unaoona hapa hawa, kama nyakati za Musa akawaambia wana wa Israeli, hawa wa Misri unaowaona leo hii hamtawaona tena milele. Hawakuwa wamemuelewa, ndio maana hawakusema amina. Maana wao wakiangalia huku nyuma wanaona wa Misri, wakiangalia mbele wanaona bahari ya Shamu. Na Yoshua alikuwepo nyakati hizo, akacheki movie inavyochezwa. Mungu anamwambia Musa, nyanyua mkono wako. Pigia makofi Mungu Bwana. Yaani kuna wakati unaweza ukajikuta unaingia unachochola, unakata tamaa kwamba hii ngoma vipi hapa? Mbele bahari ya Shamu, nyuma maadui zetu, Farao na majeshi yanayotembea kwa miguu, yameshika mapanga, yameshika mundu, yameshika visu, yameshika nyembe, yameshika na sindano ya tuchomechome. Alafu mwingine amepanda farasi kutu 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 kutu, wengine magari, alafu sisi tuna jeshi la watembea kwa miguu, jeshi maskini. Sikiliza, tunapoonekana ni jeshi maskini, sisi sio jeshi maskini, tuna jeshi imara. Sema amina. Sisi ni jeshi la Bwana, amina. Sisi ni jeshi la mbinguni, sema amina. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, hawa wa Misri wanaoona leo hii hawatawaona tena, mbele waendelee.
Amina. Amen.
Yoshua kumbe akawa anakumbuka kwamba huu ukuta huu si kitu mbele za Mungu.
Amen.
Nyinyi msihofu, Mungu amesema tuuzunguke, na ujuaga mchezo wa Baba wa mbinguni.
Amina.
Kuna pigo alilipiga kule kipindi tuko Na Farao nina uhakika naye. Dadangu Doris, yani kuna wakati ukisha unamjua Mungu, yani ikiibuka vita unajua kwamba hii hapa inashinda, hii yangu. Unajua unaingia uwanjani alafu unajua ushindi ni wangu. Yaani unaingia pale au unaingia Azam Complex, unajua ushindi ni wangu. Sio umeelewa? Unaenda uwanjani na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yoshua anajua yes, kuna vita, kuna pambano liko mbele, lakini ushindi ni wangu. Mwambie jirani yako ushindi ni wangu. Ushindi ni wangu. Umeelewa? Hebu unapopigana vita muhakikishie adui kwamba kupigana sikukimbii, tunapigana. Sikukimbii adui, napigana. Sema napigana. Sema napigana. Na ushindi ni wangu. Yaani unatembea na ushindi kwenye mfuko wa mbele, kwenye shati la kitenge, kwamba huu ushindi ni wangu. Yaani hakuna mtu atakayenishinda, ni wa kwangu. Maana nina mfalme anayeniteteaga kwenye vita kama hizi, ananiwekaga pembeni, anachukuaga yeye Bwana. Akamwambia Yehoshafati, kwa maana vita hii sio ya kwenu, bali ni ya Bwana. Yeriko yako ikaanguke. Yeriko yako ikaanguke. Wanaokuzuia wakaanguke. Wanaokuzuia wakaanguke. Wakaanguke wanaokuzuia kwenye biashara wakaanguke, kwenye ndoa wakaanguke, kwenye utumishi wako wakaanguke, kwenye maisha yako wakaanguke, wakakuachia kwa jina la Yesu. Wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani, wenye imani. Haleluya. Unasema siolewi, mbele kuna ukuta, lazima uanguke. Ili ufike pale lazima uangushe. Na kinachohitajika ni imani. Sema kinachohitajika ni imani. Kwa mtu akikwambia ule ukuta uliangukeje au wewe utawawezaje ama maadui, sikiliza, maadui zako wako elfu elfu, wewe uko peke yako, wataanguka. Wataanguka, maana Bwana wetu ni Bwana wa vita. Unaposoma kitabu cha Kutoka 15 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3, maandiko yanasema Mungu anasema Bwana ni mtu wa vita. Bwana ndilo jina lake. Kama aliyetuita ni mtu wa vita, hakuna vita itakayotushinda. Bwana aliyetuita ni mtu wa vita. Ikiinuka vita, tunamwambia Bwana wa vita, leta silaha za vita. Bwana wa vita, tupe mbinu za kivita. Bwana wa vita, tupe kushinda vita. Bwana wa vita, asante, tumeshinda vita. Akapiga maadui zako wasongwe viwandani, anafuata mpaka Ibiga, mpaka Kasale anawafuata. Na maadui zako pale Kasale akiwapiga anakwenda mpaka Nzombo. Unasema Mungu mpaka wakule ameshawapiga, ashapiga. Mwambie jirani yako nitawaangusha. Sema nitawaangusha. Unapokuja kanisani mpendwa, wewe umekuja kutengeneza matokeo ya maisha yako. Usije girimani umekuja tunao uonekane pale nyumbani kwako, unaogaga, unaamka, unaendaga sehemu kunaitwa kanisani. Hapana, unapokuja kanisani beba na mambo ambayo yanasibu maisha yako, kwamba nikienda kanisani liwalo na liwe leo, maadui zangu lazima waachie. Kwenye biashara nitakuwa salama, kwenye ndoa salama, kwenye huduma salama, kwa watoto salama, hakuna kitakachonitesa tena. Alafu ukikaa na mtu amekaa kizembezembe unamwambia wewe ni Yeriko. Kuna wakati umekaa kanisani kuna mtu anakuwa ukuta. Mungu anataka ashuke kukuhudumia, analiangalia pembeni yako limekaa linawaza. Mungu anasema sishuki kwa wanyonge. Na kwa sababu umekaa karibu na mnyonge na wewe usikushukii, ondoka kwa huyo mnyonge, anakuambukiza. Mwambie jirani yako usikae kinyonge. Hey, maana maandiko yanasema wala kinyonge hakitaona ufalme. Huwezi ukaona utukufu wa Mungu ukiwa mnyonge kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ndio watu I receive, napokea. Yaani tulikuwa tunapokea kwa nguvu mpaka tukapokea. Sio unaelewa? Upo. Unaitwa nani? Makrina. Upo. Makrina. Makrina nani? Venus. Can you stand up? Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Damu ya Yesu inanena Damu ya Yesu inanena